Agizo langu namba moja katika hili, kabla ya Ijumaa ya wiki lijalo, kila dasi na viongozi wake katika halmashauri pamoja na watu wa TRA, itisheni mkutano ama nendeni kwa wananchi kwenye sehemu wanazofanyia biashara, pateni changamoto zao na kaeni kuzisuluhisha na tupate hizo minutes. Kama alivyofanya Mheshimiwa Rais kuita wafanyabiashara Ikulu, sasa na sisi tufanye hayo kikata ama kitarafa ama kwenye kongamano la pamoja. Nyie mtajadiliana vizuri mfanyaje. Huko kuna malalamiko gani? Jambo la kwanza, kuna malalamiko ya service levy. Kuna malalamiko ya service levy ya watumishi wetu, wafanyabiashara wetu, ambayo haya kuna baadhi ya watumishi wa halmashauri wanalalamikiwa kutaka rushwa. Na hiyo listi yote ya watu wanaolalamikiwa sisi kwetu na rasi tumekwisha ipata. Tunataka na nyinyi wenzetu mkafanye hiyo kazi kwanza, ili tujue kama listi hii tulionayo inaweza ikaongezeka ama ikapungua kwenye listi mtakayoikusanya nyinyi. Ukienda hapa hapa SIDO hapa watakwambia kuhusu service levy na kuhusiana na jambo hili nenda kamuulize mzee fulani. Yeye ndiye huwa anasema hivi, alafu anasema fanya hiki, alafu mimi nitafanya hiki kwa ushahidi. Lakini pia kwenye swala hili nini tena kinalalamikiwa? Kinalalamikiwa zaidi upigaji wa mahesabu unaofanywa na TRA ambao una yani exaggerations, ambao uko exaggerated. Alafu baada ya hapo unatishiwa kwamba kama hutaki kutoa milioni 20, tafuta milioni 2, tafuta milioni 3, tafuta milioni 5 ili angalau tuweze kusawazisha. Kwa katika maeneo haya ya malalamiko makubwa ya wafanyabiashara inalalamikiwa zaidi masuala haya ya service levy vis-a-vis producers, lakini pia inalalamikiwa zaidi mahesabu yanayofanywa na watu wa TRA ambayo sio collectively, ni mmoja mmoja katika TRA. Ukienda hata hapa SIDO hapa, mimi natumia zaidi SIDO. Sasa hivi natumia zaidi SIDO. Wamekuwa ni marafiki zangu sana. Wanakuambia kabisa nani afisa gani wa TRA aliyekuwa hapa jana na amesema nifanye nini ili nipate hiki kwa majina. Kwa hiyo nina orodha ya watumishi wa halmashauri ambao ndio wanaosumbua kwenye mambo ya service levy na baadaye wanafanya mambo yao kwa ajili ya kupata hizo faida. Lakini pia maofisa katika kila halmashauri wa TRA ambao ndio pia wamekuwa ni wasumbufu wakubwa wa kudanganya mahesabu ili waweze kujinufaisha wao.